Viwanjani Alhamisi Septemba tarehe 2 mwaka 2021, tarehe muhimu sana manake hii leo punda afe lakini mzigo ufike. Uganda Cranes wapo nchini, waliahidi wa Kenya kwamba watakuja nchini hapa jijini Nairobi kuteka mji. Je, mambo yatakuwa hivyo ama kitumbua kitaingia mchanga? Manake wenyeji wao Harambee Stars wanasema wanataka kuwaliza hapa nyumbani, manake wanasema mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Harambee Stars ndio wenyeji katika dimba la kufuzu kombe la dunia kundi la E. Mchuano huo unaendelea katika uga wa Nyayo, mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia, ambapo naelezwa tu na mwanahabari mwenzangu Moses Wahisi kwamba hadi sasa ni sare tasa na hakuna yote yule aliyeweza kucheka na wavu. Hivyo basi ni mchuano ambao umeingia katika mkombo wa mapumziko, lakini hakuna yeyote yule aliyecheka na wavu. Ndio mada kuu hii leo, mchuano huu ambao wengi wameubatiza jina ni debi lile la kisiwa cha Migingo. Kwa hivyo debi la Migingo lipo katika uga wa Nyayo hii leo. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, ndio hapo hapo tunazungumzia katika mitandao ya kijamii. Maana jana Rwanda walitoa ushindi, walilazwa na Mali bao 1-0 katika mchuano wa kundi hili la E. Mali walitoa ushindi bao 1-0 dhidi ya Rwanda. Wote hawa wawili wako kundi moja na Uganda Cranes na timu ya taifa Harambee Stars. Ndio maana nakuuliza mtandaoni, je, Harambee Stars wanachao katika kundi hili la E katika michuano ya kufuzu kombe la dunia? Kundi hili la kukumbusha tu, kundi hili lina Kenya, Uganda, Rwanda na Mali. Yaani kundi hili la E lina Kenya, Uganda, Rwanda na Mali. Nakuuliza basi, umepigiwa pale timu ya taifa, vijana nyumbani, vijana Jacob Ghost Mulee kushamiri katika mchuano wa kufuzu kombe la dunia kuanzia leo, ama unaonaje matokeo yatakuwaje? Sema nasi mpenzi mtazamaji, nipo katika mitandao ya kijamii Twitter @HassanJuma, Instagram ama IG the official Hassan Juma. Mwanahabari mwenzangu ni @Bahaj Ahmed, alama reli Zilizalaviwanjani. Sema nasi, je, unapigia upatu vijana nyumbani pengine kushamiri katika mchuano wa leo dhidi ya Uganda Cranes na pia kufanya vizuri kutoka katika kundi hili la E, ama kitumbua kitaingia mchanga? Sema nasi, tutapitia rafa zenu papa hapa mbashara. Naam, kama nilivyokudokezea hapo awali kwamba Harambee Stars hadi sasa hakuna yote yule aliyecheka na wavu. Mchuano huo ni suluhu bin suluhu, mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia. Harambee Stars ndio wenyeji, Kenya ndio wenyeji katika mchuano huu wa leo. Mchuano huo unaandaliwa katika uga wa Nyayo. Debi hilo nimeliita debi la Migingo, hususan kwa sababu ya kisiwa kile cha jiwe lile la Migingo ambalo huwa linapiganiwa sana na Uganda na timu ya taifa kama Kenya. Kwa hivyo nakuuliza pia tuzungumze katika mitandao ya kijamii, lakini hadi sasa ni suluhu bin suluhu. Mchuano huo uling'oa nanga nafikiri muda kama saa 9, saa 9:30 hivi, lakini kwa sasa upo katika muda wa mapumziko, hakuna yote yule aliyecheka na wavu.
Jamaa anakwea mwenzake kwa mgongo.
Vijana nyumbani, timu ya taifa Harambee Stars wakichuana na jirani zao na mahasimu wao wa jadi Uganda Cranes katika mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia, ambapo hadi sasa hakuna yeyote yule aliyecheka na wavu.